Marhaba, hujambo mtazamaji, natumai jioni yako inakuendea vyema. Na mtazamaji, uhusiano wa mama na mtoto huwa wa kipekee tangu mtoto anapokuwa tumboni na vile vile anapozaliwa. Uhusiano ule huboreshwa hususan anapoanza kunyonya maziwa ya mama. Je, siri huwa ni gani katika maziwa ya mama na umuhimu wake ni upi kwa mtoto na vile vile kwa mama? Na je, unapokosa kupa mtoto wako lishe ile bora ya maziwa ya mama, basi tofauti inakuwa ni ipi na vile vile athari zake zinakuwa ni zipi? Ndiyo mada ambayo tutakuwa tunaijadili hii leo kwenye jukwaa la KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na sipo peke yangu ndani ya studio, ninaye mgeni Esther Kwamboka, karibu sana, ambaye ni mtaalamu wa lishe na tutakuwa tunajadili umuhimu hususan wa maziwa ya mama. Hii ikiwa ni wiki ama Kenya hususan inasherehekea wiki ya kunyonyesha mtoto duniani na ni wiki ambayo husherekewa mwezi wa Agosti. Labda unaweza kueleza kwa nini iwepo wiki ya kunyonyesha mtoto na umuhimu wake haswa ni upi?
Asante sana Hadia. Wiki hii tunasherekea World Breastfeeding Week ama kusherekea kunyonyesha duniani, na ni muhimu kwamba wamama wanyonyeshe, maanake wamama wakinyonyesha tutapunguza vifo vya wamama kwa hadi wamama 20,000. Tutapunguza vifo vya watoto wachanga hadi zaidi ya 800,000. Na pia tutafanya saving katika zile pesa ambazo tunatumia kwa mambo mengi, hata magonjwa na kununua vifaa vingine, hadi tunasema more than 300 billion US dollars.
Na watu wanajiuliza labda tutakuwa tunasherehekea vipi wiki ya kunyonyesha duniani, kwa sababu watu wanasema kama unanyonyesha mtoto unanyonyesha tu, kwa nini kuwe na wiki ya kusherehekea kunyonyesha duniani?
So ni pesa kwa kiasi kikubwa.
Mambo gani yanafanyika kwenye wiki kama hii?
Hii wiki imepewa kipaumbele na nataka kukumbusha Wakenya kwamba kawaida huwa tunasherehekea hii wiki mwezi wa Agosti, lakini mwaka huu tunajua kwamba Agosti tutakuwa na uchaguzi. So tumeonelea kwamba badala wa mama wakose kusherehekea hii kabisa, ni vizuri tufanye mapema kidogo, ndivyo tumefanya mwezi wa 7. So sherehe ambazo ziko ni kwamba jana tulikuwa na national launch pale Mbagathi Hospital, na tuliwakilishwa na Wizara ya Afya na mashirika mengine na washikadau wengine katika afya, ili kusherekea kupatia support wamama ambao wananyonyesha. Kule kwa kaunti zetu pia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Katika hospitali zetu pia tuko na wamama wananyonyeshwa, wanapatiwa support ile wanahitaji. Katika community Kenya tuko na community health services ambao tuko na community health volunteers wetu wanazunguka katika manyumba, wanashirikiana na wamama ambao wako na watoto wachanga ili waweze kuwapatia mawaidha ambayo yatawafaa. Na pia tuko na sheria fulani katika serikali yetu ambazo zinasaidia wamama hasa kuweza kunyonyesha watoto.
Naam.
So wakati huu tunatilia mkazo zaidi na pia tunaendelea kushirikiana na washikadau wengine ili tuweze kuhimiza na kujulisha wale ambao wanafaa kusema kuimplement ama kuenforce hizi sheria ili ziweze kusaidia wamama waweze kunyonyesha, hasa ile sheria ambayo inasema mama anafaa asipotoshwe kabisa na kuambiwa kwamba yeye maziwa yake hayawezi kumtosheleza mtoto wake, ila anafaa kununua maziwa mengine.
Mtoto.
So tuko na hiyo inaitwa Breast Milk Substitutes Act, na hivi majuzi tumekuwa na regulation ya hiyo act ambayo sasa ilianza kazi tarehe 30 mwezi wa 5. Alafu kuna ile sheria nyingine ambayo inahitaji mashirika yote kupatia wamama maternity leave. Mama anapojifungua anafaa kupatiwa muda wa kupumzika.
Kupumzika. Naam.
Na mama anapopumzika zile siku si ati anafutwa kazi, anafaa kuwa analipwa, inaitwa paid maternity leave. Na pia mababa pia wanapatiwa paternity leave ili waweze kushirikiana na wamama wasaidiane ule wakati, the initial days, wakati mama amejifungua, manake mama hajakuwa na nguvu kumsaidia pana pale nyumbani.
Naam.
Na pia katika kazini tuko na sheria ambayo inahitaji kila shirika liwe na litenge mahali ambapo wamama ambao wananyonyesha katika lile shirika wanaweza kwenda Express maziwa, wanatoa maziwa wakiwa pale kazini na wanayaweka ili wabebe nyumbani wakati watakapotoka kazini. So hizo ni sheria kidogo ama activities kidogo ambazo zitakuwa zikiendelea wiki hii.
Naam. Naam, asante. Sasa nafikiri ni muhimu pia kwa watazamaji kujua zipo sheria ambazo zinamlinda mama anayenyonyesha humu nchini Kenya. Labda wengi walikuwa hawajui na ni vizuri tumepata kufahamu. Na labda tumezungumza kuhusu umuhimu na kipaumbele ambacho kinapewa kwa siku hii ama wiki hii na mashirika ya kimataifa, Umoja wa Kimataifa kupitia UNICEF na vile vile mashirika mengine kama vile vile BAWA pia yanapeana umuhimu mwingi katika kunyonyesha na hususan umuhimu wa kunyonyesha. Umuhimu wa kunyonyesha hususan ni upi? Wewe kama mtaalamu wa afya.
Kunyonyesha kuna umuhimu na kuna umuhimu kwa mama, kuna umuhimu kwa mtoto.
Na kwa mtoto. Naam.
So tukianzia kwa mama, huwa tunasema mama akinyonyesha atapunguza uwezekano wake kwa kukuwa na kansa ile tunasema breast cancer ama ovarian cancer. Mama pia atakaponyonyesha inampunguzia kazi, maanake maziwa yako pale, yako ready, hayahitaji kutayarishwa kwa njia nyingine. So unapata mama anakuwa na muda wa kupumzika ama na muda mwingi wa kufanya kazi zingine. Pia kunyonyesha huwa ni natural birth spacing, ni kama family planning. So mama akinyonyesha kabisa itamsaidia aweze kufanya spacing, aweze asifuatilize watoto wake kwa karibu, so ili aweze kupata muda zaidi wa kupumzika ili afya yake irudi kawaida.
Kupanga.
So kwa mtoto maziwa ni muhimu, manake yana kitu tunaita immune properties, yanasaidia kuzuia magonjwa kwa mtoto, na utapata kwamba yule mtoto ambaye ananyonyeshwa vizuri, huyo mtoto hatakuwa na mafua kila wakati. Maziwa mama pia yana virutubishi vyote, so mtoto hahitaji kupatiwa chakula kingine hasa kwa ule muda wa miezi 6 ya kwanza, na mtoto atapata mahitaji yake yote katika yale maziwa. Haya maziwa pia tunasema kwamba yako efficiently used, yani yanatumika kabisa kabisa. Hakuna residue ama fiber vile utasema hata kuna yale mabaki ambayo yanabaki pale tumboni, na ndipo utaona kwamba mtoto ambaye ananyonyeshwa kabisa, saa zingine utapata hata atakaa siku 2 3 hajaenda haja kubwa, na labda mama anaweza kuwa na wasiwasi kujiuliza, kwani kuna shida gani kwa mtoto wangu? So mama ajue kwamba ni kawaida mtoto ambaye ananyonyeshwa si lazima aende haja mara nyingi, maana hakuna mabaki mengi kwa wakati anatumia maziwa yake. Alafu pia mtoto anaponyonya, katika kule kuvuta inamsaidia kudevelop jaw yake hii ya kutafuna, na pia muscles za uso, yeah?
Kutafuna.
Facial muscles, ile movement inasaidia kudevelop hizo facial muscles. Alafu pia vile nilitaja hapo awali, haya maziwa yako salama, ni safi, yako katika temperature ile ambayo inakubalika, hayahitaji kupoeshwa, hayahitaji kupashwa. So yako pale, na mama anapotaka kunyonyesha anatoa tu titi na ananyonyesha mtoto.
Naam.
Lakini utapata labda kama mama alikuwa ameyakamua maziwa yake na kayaacha nyuma, basi itahitaji kwamba yaweze kuwekwa joto ndio mtoto apatiwe.
Na nafikiri tutazungumza kuhusu ni jinsi gani unapokamua maziwa kumwekea mtoto baadaye, hususan unapokwenda kazini kama sisi, basi unafanya nini ndio uhakikishe kwamba huyaharibu yale maziwa na bado yanamfaa mtoto. Lakini umezungumzia kuhusu swala la maziwa yale kuwa salama na safi. Mwanamke ama mama anayenyonyesha, ni mambo gani ambayo anafaa kuzingatia kuhakikisha kwamba mbali na kuwa ananyonyesha mtoto wake vizuri, basi awe hamuingizii uchafu katika kule kumnyonyesha? Anafaa kujiosha labda, ama anafaa kujiangalia namna gani?
Mama ambaye ananyonyesha, ikiwa mama ataoga angalau mara moja kwa siku, huwa tunasema si lazima apanguze titi lake kabla hajanyonyesha mtoto. Manake lile titi liko na kuna natural lubricant iko pale, na akipanguza labda atatumia sabuni ama atapaka mafuta mengine, utapata kwamba kule kukauka kunaweza mpatia shida. Tunasema anaweza kuwa na cracked nipples kwa sababu ya hiyo kukauka kabisa. So mama anafaa adumishe usafi wake wa kawaida, usafi wa mwili.
Na hiyo itakuwa sawa. Na pia ikiwa mama atakamua maziwa, itakuwa vema vile vyombo ambavyo atatumia kukamua yale maziwa, hakikisha ameosha vizuri, amevichemsha na ameviweka katika, amevifunika mahali ameweka, actually amefunika. So wakati atakapo kamua maziwa, akamue vizuri, akiingia ndani aweze kuweka kando. Na kuweka anaweza, ikiwa mama hana fridge, haimaanishi hawezi kamua maziwa yake. Anaweza kukamua na aweke pale chumbani, na hayo maziwa yatakuwa sawa kutumia kwa masaa 8. Ikiwa ako na fridge, anaweza eka na hayo maziwa yanaweza kaa siku mzima. Siku mzima yani 24 hours. Ikiwa ako na freezer, hayo maziwa anaweza kuyaweka hadi miezi 6. So ikiwa mama, najua kwamba zile siku za kwanza mama huwa ako na maziwa mengi. So huwa tunahimiza wamama wetu, anaweza kuwa anakamua na aweze kuweka maziwa yake hata kabla arudi kazini. Ndiposa atakaporudi kazini atapata ameweka stock kwa freezer yake, maziwa yake yamejaa. So akiendelea kuongeza yale ambayo atakuwa anatoa kazini pale lactation station, ama yale atatoa jioni akifika nyumbani ama asubuhi kabla toke, inamaanisha yale ni ya kuongezea. Na so hatakuwa na wasiwasi kwamba kuna siku ambaye anakosa maziwa ya kutosha yenye atapatia mtoto wake.
Naam. Anakosa maziwa. Na umezungumzia swala la iwapo unaweka kwenye friji, unaweka kwa masaa 24, kama unaweka nje unaweka kwa masaa 8 yasizidi. Je, masaa haya yakizidi na bado labda mtoto awe amepewa yale maziwa, yanaweza kumwathiri yeye mtoto na atamwathiri vipi? Ama kuna vitu ambavyo vinakosa katika lishe kwenye yale maziwa yanapozidi masaa yale?
So haya maziwa yakizidi kuwa pale na hayajatumika vile tulisema, kama labda ni kwa nyumba tu hayajawekwa kwa fridge ama yamewekwa kwa fridge na yamezidisha masaa, kuna bakteria ambazo zitaingia pale na yale maziwa sasa hayatafaa yule mtoto kupewa. Ndio sababu tunafaa kuzingatia hata tukiweka ile fridge tunafaa kujua kwamba temperature yake iko sawa. Yeah? Kama ni freezer inafaa kuwa ni freezer ile ambayo si ya kufunguliwa ovyo ovyo, tukijua kwamba maziwa ya mtoto yako pale ndani. So the temperature ile yake iko sawa na inaweza kudumisha hii maziwa ikue safe. So kupatia mtoto maziwa ambayo yamepita masaa si sawa. Na labda nitaongelea juu ya maziwa ambayo yametolewa, maana tunasema ukitoa maziwa kwa freezer huwezi yarudisha tena. Okay? Ukishatoa, ukishayayeyusha, so yale maziwa lazima yatumike.
Yatumike.
Na ikiwa hayatatumika, kwa maana ukiyayeyusha, so inakuwa kama ile iko room temperature yale masaa 8. So isipotumika kwa yale masaa 8 inamaanisha haya maziwa si mazuri tena. So itabidi mama amwage yale maziwa. Lakini huwa tunahimiza wamama, ikiwa unaweka maziwa kwa freezer, weka katika kiwango kidogo kidogo ambacho ukitoa maziwa yatatumika yote na kutakuwa na hasara.
Tatumika yote. Naam.
Yeah.
Maziwa mama huharibika, hukatika kama maziwa mengine, ama mtu atakuwa anajiuliza yakiharibika nitajua vipi yameharibika, yatakuwa yanaonyesha yamekatika, yatabadilika ladha, yatabadilika harufu hata au rangi.
Maziwa kawaida hayatabadilika, hayataganda, yatakaa kama maziwa kawaida. Lakini tunajua na utafiti umefanywa kwamba yale maziwa hata yakipimwa kwa lab, utaona zile bakteria, kuna zile tunaita colonies ambazo zimejenga pale, na yale maziwa yanaweza kusababisha magonjwa kwa watoto. So ndio tunasema si lazima maziwa yabadilishe rangi, si lazima maziwa yabadilishe harufu, lakini mama tu akijua yale masaa yamepita, asilishe mtoto wake yale maziwa, manake anaweza kumdhuru.
Siyatumie. Na ni kitu gani ambacho husababisha mama kukosa maziwa? Kuna kina mama wanajifungua, wanatarajia kuwa na maziwa kunyonyesha kama mwanamke yote anavyotarajia anapojifungua, na wanakosa maziwa. Sababu zinakuwa ni zipi?
Sana sana naweza kuongea juu ya sababu mbili. Kuna wale wamama ambao hutumia madawa. Sana tunaona kwamba kuna wamama ambao wako na shida ya thyroid hormone. So kuna yale madawa ambayo wanapatiwa. So yale madawa yanaweza kosesha mama kutoa maziwa kabisa. Pili, utapata ni psychological. Mafikira ya mama, mama asipotulia akiwa amejifungua, basi maziwa yake yatapotea. Mama akijifungua, tunasema kuna hormones mbili. Kuna kemikali mbili ambazo zinatumika katika mwili.
Moja inaitwa prolactin, hiyo ni ya kutengeneza maziwa. Ingine inaitwa oxytocin, hiyo ni ya kutoa maziwa. Oxytocin sana huwa inategemea mental status ya mama. Ikiwa mama hajatulia akili, ikiwa mama ana tashwishi fulani, ikiwa mama labda amejifungua ako na uchungu, labda amefanyiwa operation ako na uchungu, so inamaanisha mama hata concentrate, hata kuwa relaxed aweze kutoa maziwa ama oxytocin yake ifanye kazi vizuri. So huwa tunasema hata pale wahudumu wa afya pale hospitalini, mama asiwe na uchungu, apewe painkillers ili aweze kurelax.
Kuwa na maziwa pia.
Pale nyumbani familia yake iweze kumsupport, wampatie muda mzuri na yeye kupumzika na kuchunga mtoto wake. So mama asiletewe stress, mama asigombanishwe, mama asipate habari zozote ambazo sasa zitamfanya kuwe na stress, maana ile oxytocin kusikiwa na stress haitafanya kazi.
Kwa hivyo ni kwa kiwango gani ambapo afya ya akili inaathiri mama anayenyonyesha na maziwa, na pia itaathiri vipi mtoto? Kwa sababu kama mama akiwa ameathirika na matatizo labda ya mawazo na maziwa yamekuwa yamekataa kutoka, basi hali ile inamwathiri vipi na mtoto pia?
Kama yale mawazo yameathiri mama, tutapata kwamba maziwa yatapungua. Maziwa yatapungua. Huu kawaida mama anaweza toa maziwa kwa siku, maziwa ya lita 2 hadi lita 3, ikiwa labda ako na watoto zaidi ya moja kama twins ama triplets ama quadruplets ama siku hizi tuko na hata na quintuplets, wale watoto watano. So mwili huwa unatengeneza maziwa kulingana na vile maziwa yanatoka. Kumbuka nilisema kuna kemikali mbili, hii prolactin na oxytocin. So ikiwa maziwa hayatatoka, inamaanisha kwamba mwili utaelewa kwamba si lazima itengeneze maziwa mengine mengi. So tutaona kwamba hiyo cycle itaenda kwamba maziwa yakitoka kidogo yatatengenezwa kidogo. So ndio mama anafaa kurelax ili atengeneze maziwa mingi ili aweze kutoa mingi. So maziwa yakipunguka, kutakuwa na mtoto pia atakosa maziwa ambayo yatamtosheleza. So huu mtoto tutapata kwamba kilo zake hazitaongezeka. Mtoto sana zile diapers ambazo tuna change. Unajua kitambo wamama walikuwa wanatumia napkin na ungejua kwamba napkin imesoak na umebadilisha mtoto. Lakini siku hizi ukiwa mtoto anabadilishwa diaper, huwezi jua kabisa mtoto amepata mkojo wa kiasi gani.
Kiasi gani? Naam.
Lakini sasa huwa tunasema ile diaper inafaa kuwa iwe nzito, mama aweze kujua kwamba mtoto wake anapata maziwa ya kutosha. Lakini ukipata kwamba unabadilisha mtoto diaper na unapata kwamba haina chochote, iko nyepesi, inamaanisha mtoto wako hapati maziwa ya kutosha.
Naam.
So inamaanisha unafaa umnyonyeshe mara nyingi, umnyonyeshe mara nyingi na pia urelax so that uweze kupata maziwa ya kutosha ili kutosheleza mtoto wako. Na pia utapata saa zingine unaenda clinic, unapima mtoto ratili, unaambiwa kwamba mtoto hajaongeza kilo hata kidogo. So hiyo inamaanisha kwamba huyu mtoto hapati mahitaji yake vizuri vile inafaa.
Naam. Na uhusiano wa maziwa ya mama ya kunyonyesha ya kutoka kwake na kiwango kinachotoka na mara anayonyonyesha mtoto. Kwa mfano kama umekuwa ukinyonyesha mtoto wako ukiwa nyumbani, yale mapumziko, umerudi kazini, unafaa kutoa yale maziwa kwenye muda gani ili yasipungue vile yalivyokuwa yamezoea kutoka, kwa sababu ulikuwa nyumbani unanyonyesha mtoto na sasa hivi hauko naye karibu. Kwa muda gani unafaa kujiwekea ili kuweza kuyatoa ndio yasipungue?
Kawaida huwa tunasema mtoto anafaa kunyonya mara nyingi vile anataka, na mama aweze kunyonyesha mtoto kwa muda mrefu vile mtoto anataka.
On demand.
So inaitwa demand feeding. So kawaida hatuhesabu mara ambayo mtoto anafaa kunyonya, lakini watu tunasema mtoto asinyonye chini ya mara 8 kwa siku. Na chini ya mara 8 kwa siku tukihesabu kwa 24 hours, hiyo ni kama kila masaa 3. Okay? So hata kama mtoto amelala anafaa kuamshwa. So huyu mama ambaye amerudi kazini, inamaanisha mama na mtoto wametengana. Okay? Ndio sababu tunasema pale kazini kunafaa kuwa na mahali, chumba maalum ambacho kimetengwa. Hawa mama ambao wananyonyesha kila masaa 3 anaenda pale, anakamua maziwa, anaweka, anakamua maziwa, anaweka. So zile hormones zake zitajua kwamba kila, hata kama siko na mtoto wangu, kila masaa 3 lazima huu mama anatoa maziwa. So Na katika ule wingi ambao anatoa pia yale maziwa yataendelea kutengenezwa.
Mm.
Na pia ulikuwa umeongea juu ya mama kwenda safari, yeah?
Mhm. Mhm.
So mama anafaa pia adumishe ile kuexpress yale maziwa, aweze kuweka pale mahali yako. So huku nyumbani kama amekamua maziwa ameweka, mtoto ataendelea kulishwa yale maziwa ambao amebakisha nyumbani, na yeye akiwa kule nje aweze kudumisha ile kuexpress yale maziwa ili hormones zake ziendelee kufanya kazi.
Mhm. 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 Mm. Ziendelee kutoa maziwa.
Yeah.
Naam. Na maziwa yapo, mtoto anakataa kunyonya. Shida inakuwa iko wapi? Ni maziwa hayataki, labda hayana ladha ile anayotaka yeye, anayotarajia, ama inakuwa shida ni nini hasa?
Aha. Mtoto saa zingine anaweza kukataa kunyonya maana mtoto ni mgonjwa.
Mhm. Mhm.
Okay? Mtoto anaweza kuwa mgonjwa, mtoto hajihisi vizuri, mtoto ako na joto. Yeah? Na so mtoto kawaida kama vile mtu mzima pia yeye yuko comfortable.
Mhm.
So mtoto anaweza kataa kunyonya. Na katika zile danger signs za ugonjwa huwa tunahimiza wamama, ukiona mtoto wako amekataa kunyonya, that's a danger sign.
Mhm. Mhm. Mhm.
Enda hospitali ukashauriwe na mhudumu wa afya, mtoto aangaliwe ili uweze kuhakikishiwa kwamba mtoto ako sawa.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili, wamama wanapenda kuvalisha watoto sana. Najua kama saa hii ni wakati wa baridi, ni Julai, okay?
Mhm. Mhm.
So mtoto amevalishwa kutoka ndani, amevalishwa kofia, amevalishwa socks, amevalishwa kila kitu. So mtoto ako na joto excess.
Mhm. Mhm.
Hata mtoto anakuwa very uncomfortable.
Mhm.
Huyo mtoto hatatulia aweze kunyonya.
Mhm.
Saa zingine mtoto amechoka, fatigue.
Mhm.
Marafiki huwa wanapenda kutembelea mama akiwa amejifungua.
Mhm.
So atashikwa hapa, atashikwa pale, mwingine atakuja, atamshika.
Mhm. Mhm.
So ni vizuri pia mtoto aweze kupata wakati wa kupumzika.
Mhm.
So ule uchovu ni vizuri mama aweze labda atamwosha mtoto wake, atamkanda ile mtoto aweze kurelax.
Mhm. Mhm.
So hizo ndio sababu chache ambazo zinaweza fanya mtoto wetu akue anakataa kunyonya.
Naam.
Saa zingine kuna deformities zile za utotoni za kuzaliwa, kama labda mtoto ako na cleft palate, cleft lip.
Mhm. Mhm.
Ndio sababu mtoto akizaliwa anafaa kuangaliwa na mhudumu wa afya ili aweze kuangaliwa kwamba huyu mtoto ako ni mtoto wa kawaida, ako na shida yoyote, ako na ulemavu wowote ambao utamzuia kunyonya ama kupata mahitaji yake, kuvuta maziwa kutoka kwa mama.
Mhm. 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 Mhm.
Then mtoto anapozaliwa, ikiwa mama ata delay, atachelewa kuweka mtoto wake kwa matiti.
Mhm. Mhm.
Maanake mtoto akizaliwa anafaa kuwekwa kwa matiti punde tu atakapozaliwa, na asizidishe risali moja kabla hajaanza kunyonya.
Mhm. Mhm.
So ikiwa kutakuwa na hiyo delay, unapata mtoto anapungukiwa na nguvu, tunaita hypoglycemia, sukari katika mwili wake inaenda chini, mtoto anakosa nguvu.
Mhm. Mhm.
So huu mtoto hatakuwa hata na nguvu ya kuweza kunyonya.
Na kunyonya. Naam.
So hizo ndio sababu kiasi chache ambazo zinaweza kusababisha mtoto.
Zinaweza kusababisha. Na labda kwa upande ambao mtu atakuwa anajiuliza, mtoto wangu alikuwa ananyonya vizuri, labda akizaliwa alikuwa ananyonya, alafu baada ya wiki chache anakataa kunyonya, lakini ukimtolea maziwa, ukimpa labda na chupa anakubali. Tofauti inakuwa ni gani? Watoto wanakuwa ni wavivu ama shida inakuwa ni maziwa? Kwa sababu kuna mtoto alikuwa tayari ananyonya, lakini anakataa kuendelea kunyonya, labda mama anataka kunyonya chupa ama na mbinu zingine.
Okay, tukiangalia chuchu ya chupa, chuchu ya mama na ile nipple ya chupa.
Mhm.
Nipple ya chupa inakuwa ngumu. Nipple ya mama huwa inakuwa soft.
Mhm.
Yeah, inakuwa soft. Na hapa mtoto lazima avute kabisa ndio apate yale maziwa.
Mhm.
Lakini chupa kulingana na ile size ya shimo ambayo iko pale, hata si lazima mtoto avute.
Mhm.
Ni kama maziwa yanamwagika tu yakiingia kwa mdomo.
Mhm.
So kuna kitu tunaita nipple confusion.
Mhm.
Mtoto akinyonya matiti ya mama anapata hii chuchu lazima nivute ndio nipate yale maziwa.
Mhm.
Akiwekewa chupa kwa mdomo anapata ni free flowing, anapata maziwa anakuja tu.
Mhm.
So utapata mtoto anaweza kuwa mvivu akatae kuvuta chuchu la mama, manake anaona kama ni hiyo ni kazi ngumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So atakataa kunyonya ili aweze kupatiwa chupa na kunyonya kutoka kwa chupa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tunahimiza wamama kuwa ni vizuri Kupatia mtoto maziwa kutoka kwa matiti, na kama unampatia kwa labda ni yale maziwa ambayo umekamua, ni vizuri kutumia kikombe. Manake ile action ya kunyonya kutoka kwa matiti na action ya kunyonya kutoka kwa kikombe iko the same, tunaita suckling. Lakini kutoka kwa chupa, maana yale maziwa yanakuja tu yanateremka, tunaita sucking. Okay? So hizo ni mbinu mbili tofauti. Ndio sababu unaona mtoto akizoeshwa chupa kwa muda kidogo tena atakuja asahau kunyonya yale matiti ya mama.
Kunyonya.
So hiyo ndio shida huwa inakuwa. So mama akiintroduce chupa kuna shida na kuna uwezekano kwamba atakataa matiti ya mama.
Naam, mtazamaji umesikia Esther ambaye ni mtaalamu wa lishe anasema kunao watoto wavivu ambao hawataki kufanya ile kazi ngumu ya kunyonya. Amezaliwa leo lakini anaona kunyonya ni kazi ngumu sana. Heri anyonye chupa kuliko anyonye mama. Lakini tunazungumzia tu umuhimu wa lishe ya mtoto hususan kwenye kunyonya maziwa ya mama. Tunakwenda kwenye pumziko fupi mtazamaji, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na mjadala huu kwa kina zaidi. Usiende mbali.